Okay, basi ni episode ya tatu kutoka Mafia Empire Studio, hakuna shida. Una mambo haya. Namba za simu za mkali wangu ukweli kabisa Mafia Empire ni 0655 772 015 WhatsApp kwa ajili ya kupata huduma zetu bomba kabisa, kuna shida. Angalia sasa usichakachuliwe. Kwa hiyo namba hapo, huyo ndo mdhamini mkuu wa picha hii na isitoshe ndo mmiliki wa picha hiyo hapo.
สองแล้วนะ
Kwa hiyo hautopata shida, au sio? Wanamuita Mafia Empire. Basi twende sawa. Episodi ya tatu ya picha yetu safi kabisa unaita Super Love. Mambo haya. Asa binti bado anapambana. Mambo haya. Anajaribu tena upya. Lakini sasa hakuna story nzuri ambayo inamjia. Kila akijaribu na laptop yake mambo yanakuwa ni ente, mambo yanakuwa ni moto. Au sio? Yaani shughuli inakuwa ni pevu. Alijaribu tena tena, lakini ni kwamba anahisi kama vile kichwa chake ni empty. Maanake ameshajaribu sana. Ana vitabu vingi ambavyo kama jinsi ambavyo unavyoona. Alijaribu kunukuu hata kusoma vitabu vya waandishi wengine, lakini bado binti ya kutoka. Na unasikia kwamba biashara uandishi wa vitabu ni biashara ambayo inalipa sana. Anaapa kwamba msichana anayetembea kwenye ngazi kupanda juu bila kitu.
สุดตัวลงด้วยความอ่อนแรงเฮ้ยเรา
Cheese.
เฮ้ย
Mara kidogo kuna mtu. Mara kwa ghafla, una bahati umeshinda. Kaja shemeji yake na dadake.
อะไร เล่นอะไรอ่ะ
Mchezo gani mnacheza?
คุณคือผู้โชคดี
Umeshinda, utaenda kukaa huko Korea siku 5 with Happy Korea.
Happy
โอ๊ยเดี๋ยวงงมาก อะไรหรอ
Happy Korea wapi hiyo? Vimbona mnanizingua, nashindwa kujua.
คือเปาอ่ะ
Pao ameshinda bahati nasibu ya kwenda tripu kuelekea Korea.
แต่พอดี
Lakini kwa bahati mbaya ana agent matter. Ana mambo ambayo ni muhimu sana kwenda kuhudhuria, kwa hiyo hawezi kwenda.
ตัว
Asa kuliko hii ipotee.
ไปได้ไง เลยนะ
Asa mimi nitaendaje? Mimi nimevunjika eti wewe.
งานนี้ฟรีอ้อมแอม
Anaambia hiyo ni complimentary, inamaanisha kwamba kila kitu kipo.
ตั๋วพร้อมที่
Yaani free ya ticket, free accommodation, yani manake huko utaenda bure.
เดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้เลย
Mazingira kule utatumia bure, hoteli nini ni aje kila kitu. Nenda kapaki vitu vyako chapo alafu hatimaye.
อ้อมแอม ก่อน
Lakini unatakiwa usaini hapa ili ya kwamba eti wewe umekubali kwenda.
เรียบร้อยแล้ว
Ili tuweze kupata tiketi kutoka kwenye kampuni ambako haswa ndio unalipwa kutoka kwenye hizo bahati nasibu. Kwa nini niweke saini?
เออ
Wanaogopa kwamba Pao ataenda kutumia pesa kiutapeli tofauti, labda na tapeli haende.
คือเขา ขายต่อ
Kwa hiyo ukiweka saini inamaanisha kwamba hata akionekana kwamba hajaenda basi hajatapeli, lakini kuna mtu mwingine ambaye ametumia gharama zile.
ไม่ได้เป็นการซื้อขาย
Manake hii haiuzwi kwa pesa. Enda kama ungemuuzia mtu angeenda tu kwa ajili ya shughuli zake, lakini ni kwamba unaenda kwa tiketi, unaenda kufurahia bila kulipa chochote, pesa itolewi. Basi hakuna shida. Huyu binti naye alikuwa anataka kwenda kutembea kidogo, akaweka saini haraka.
ขอบใจมากนะ
Anaambia babu kubwa sana dada, yani nyewe ni wema sana kwangu. Aise shemela, hakuna shida.
ให้เกา
Naenda Korea aise, naenda kula kimchi. Hey. Haya. Basi baada ya kumshawishi ikabidi washauriane. Tayari binti ameshaweka saini. Kumbe saini aliyokuwa ameweka mjomba wala sio saini ya bahati nasibu. Umeona mambo haya? Wamemchezea tu dili kidogo ili akubali kuweka saini, hatimaye ili wapate mafanikio ya kuuza ile nyumba, kwa sababu hiyo nyumba ili uuzike anataka saini ya watu wawili, yani mdogo mtu na dada mtu, kwa sababu wote ni urithi wao.
ได้ไม่เก็บมาก่อนยังไม่ต้องทำอะไร
Huyu jamaa alikuwa ameshauri kitu kimoja kwamba siku moja labda wagawane ile nyumba, kila mtu abaki upande wake, ili binti auze upande wake, lakini yule mdogo mtu akawa ni mgumu sana, haelewi. Anasema kwamba hii ni mali ya babake, urithi huo hautakiwi.
เขาบอกเนี่ยว่าไม่ทุก
Anaambia wewe usiogope, hiyo pesa na pesa kidogo utamwekea kwenye akaunti huyu mdogo wako, kwani kuna shida gani?
มาเขาจะเป็นยัง
Lakini sasa itakuwaje umu mama? Unajua huyu ni mdogo wangu na huko anakokwenda akija kugundua itakuwaje?
ถ้าไม่รู้เองโดน
Anaambia utamueleza kwamba ulikuwa na deni kubwa, kwa hiyo lazima atakubali tu, kwa sababu pesa zitakuwepo.
เอง ใครจะไม่ช่วยเรา
Sasa unafikiri kwamba nani atakemlea huyo mtoto kama pesa hakuna?
ตกลงกันไว้ก็ได้น้อง
Kumbuka huyo ni mjamzito, alafu ni mjamzito wakati mdogo wake hajui.
Anaficha
แต่ดาวบนฟ้ายังสด
kwa sababu hata ndoa hajafunga.
แค่อยากจะรู้ว่าข้างในหัว นั้นมีใคร
Maskini Mungu, binti alijiandaa. Unaona mambo, alijiandaa vizuri. Alibeba vitu vyake vyote ambavyo ni vya msingi.
ในคืนนี้
Alipaki mpaka vyakula ambavyo ni vile vyakula utakavyovitumia vile,
เริ่มสั่นไหว แค่อยากจะได้ไออุ่นรักของคนข้างกายที่มีใจให้กับฉัน
yani take away. Unaona mambo hayo.
แค่อยากจะขอ
Basi hatimaye walimchukua wakamsindikiza mpaka airport hapo Thailand, tayari kabisa kuingia kwenye pipa. Yaani ni kwamba kwenda ataenda, na huko atakaofika ni kweli atapokelewa na atakaa, ataenjoy kila kitu, lakini tayari kabisa nyumba huku nyuma itakuwa imeshauzwa. Umeona mambo hayo? Huyu ni dada mtu na huyu ni mpenzi wake, kwamba kuna watu wengine bwana, wapenzi wengine walikuwa na ushauri wa ajabu. Tena binti ana furaha kweli kweli, apewa pasipoti yake, tiketi yake, nini kila kitu, na mambo yakakaa kwa vizuri. Umeona mambo hayo?
ตั๋วแล้ว ไม่ได้หลอกเขาจริงๆ
Jamani, nimeshapata tiketi, inamaanisha kumbe mlikuwa mnidanganyi. Ana mimi siwezi kukudanganya.
เดี๋ยวรีบไปเถอะ
Harakisha wewe nenda, kwa sababu unaweza kukosa ndege.
แต่เขาขอห้องน้ำกัน เจีย
Ngoja niende kwanza uani,
เร็วๆแล้วกัน เดี๋ยวเขาไปแลกเงิน
basi wacha nikakubadilishie pesa, alafu tutakutana kule kwenye entrance. Akaambia basi yes sir. Binti anasema kwamba anataka kwenda kwanza chooni. Wakati huo huyu mwamba ambaye naye pia alikuwa anakwenda kwa ajili ya shughuli za matangazo Superstar, alikuwa akiagwa pamoja na watu wake wa karibu. Akaambiwa uache mchezo. Akaambia mchezo gani? Nani kwa mimi nacheza? Anaambia ikiwa inamaanisha kwamba wewe serious kwenye kazi, kwa sababu hii ni kazi yako ya kwanza, mkataba wako wa kwanza.
เนี่ยงาน
Kama kutakuwa kuna kosa, inamaanisha kwamba bosi anaweza kunivunja mimi, anaweza kunigonga kichwa changu.
หัวฉันแบะแน่ ทั้งหมด
Details zote pindi tutakapofika kule.
อาจจะมีหนังสือเพิ่มมาอีก
Yaani kuna vitabu vile ambavyo vitakakuonyesha, vitakupa brief pindi utakapofika pale.
หา
Nitakupigia simu kila mida ya majira saa 3 usiku.
ห้ามปิด
Usiache kupokea simu wala usipotee. Usizime simu wala usije kunipokea simu ukasema kwamba uko chooni, kwa sababu hii simu haitoniletea harufu ya mavi.
เพราะโทร
โอเคเลย
Niamini mpaka jamaa akacheka. Ili dada aamini kwamba ni kweli uko chooni.
โทษ ฉันใช้ True Move H นาทีละ 3 บาทกด0
Basi je, nitakupigia utalipa wewe? Akaambia hapana, unatakiwa ubonyeze 006 utume message.
ไหม
Maanake mambo kunipigia alafu nilipe mimi, wewe unafahamu nitakukata kwenye mshahara wako. Dada mwenyewe ni mgumu kweli kweli. Anaambia basi nimeshawaelewa. Wacha ndo kama hivyo, ndo naondoka hivyo. Okay bye, hakuna shida. Mwamba anaondoka.
เอาเงินเราแลกให้แอมด้วย
Anaambia vipi? Chukua pesa yangu badilisha bwana, umpe mdogo wangu pesa kutumia. Ni aje? Dada mtu kidogo anakuwa na huruma. Hii pesa yote badilisha. Jamani mbaili kweli kweli. Huyu jamani mchaga huyu. Anaharibu mahusiano ya dada mtu na mdogo mtu wakati huo hata kumwachia pesa kutumia njiani inakuwa ni ngumu. Badilisha zote. Badilisha yote hii pesa mpe.
แล้วเรื่องโรงแรมเรียบร้อยไหม
Hoteli imeandaliwa. Asije kuwa anakwenda tu. Inamaanisha ni plani za huyu mshikaji hapa sio mtu mzuri sana. Akaambia plani ya hoteli imeandaliwa. Basi dada mtu akawa amemwamini sana huyo Pao.
กันแค่นี้ทำไมแลกได้เยอะจัง Thank you นะ แล้ว
Anaambia nashukuru, basi naenda.
งั้นเดี๋ยวซื้อบีบีครีมมาฝาก ไม่ต้อง
Ngoja nikununulie BB cream. Akaambia usije kununua kitu chochote, wewe tunza hela.
ไม่เป็นไรเขาเอาบะหมี่ไปเพียบ
Basi hakuna shida, nimeshabeba vyakula vya kutosha sana. Akaambia sawa.
ดีๆนะ
Kuwa mwangalifu eh. Basi hakuna shida. Akamwahidi dada yake kwamba atamletea kimchi. Maanake kimchi ni maarufu huko Korea. Jamaa anamwambia mwache aondoke bwana, vipi? Inatosha.
แอมมันตกเครื่อง
Anaambia atakosa ndege huyu. Maanake akosa ndege ina maana amerudi, mission itakwama. Anamharakisha ili aondoke. Dada alifurahi kweli kweli kwa sababu anakwenda zake huko Korea. Binti bado anageuka, lakini jinsi anavyompenda dadake maskini Mungu alimkumbatia tena kwa mara nyingine. Basi hakuna shida.
บายบาย
Bye bye.
เดี๋ยวกิมจิมาฝาก
Takuletea kimchi. Okay, bye bye. Binti ni mshamba, ndio mara yake ya kwanza kabisa kupanda ndege. Hapo ndani alipokuwa amefika mjomba ni kizaazaa, si mchezo. Wow.
โอ้ 안녕
Anyohaso, anyohaso, anajidai ongea Kikorea. Hamna kitu hapo.
May I help you?
Nikusaidie mhudumu.
May I help you?
Nini hiyo meyaye?
ใช่เหรอคะ มีอะไรให้ช่วย
Kumbe unaongea Kithailand. Kumbe nawe ni Mthailand aisee. Manake Kiingereza binti kidogo inakuwa ni ngumu. Naomba tupige picha wote kwa pamoja. Dada mmoja mrembo ambaye ni mhudumu hapa. Sasa hizo picha zake binti anazopiga mjomba hizo angalia vizuri.
ตั๋วค่ะ
Anapiga picha. Yaani kila mtu anayekutana naye leta mazoea naye ni picha.
ตรงนี้เลยนะคะ
Basi tafadhali kaa hapo. Tiketi nini aje kila kitu binti alitoa. Basi binti amekaa. Siti ya pili ni siti ya ule superstar. Mbona mambo hayo? Dada anachungulia. Lakini hiyo siti alikuwa amekaa hiyo ni ndio ya superstar, ya kwake ni ya kwanza. Binti anachungulia nje. Mwamba superstar anashangaa mtu amekaa kwenye siti yake na kuaje, akamwambia samani.
That's
Hiyo hapo ni siti yangu.
ฮะซี
Siti.
See?
ฮะ
My city. Nini?
Ah.
Daji dani bonge la mjanja akamwambia bwana hiyo ni siti yangu wewe vipi?
โอ้ยขอโทษ
Sore, kumbe naye pia ni Mthailand. Alijaribu kuongea naye Kithailand huyu mwamba, basi akampisha siti. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Asa hapo ndo tunaanza picha yetu mautamu. Achana na huko kwingine kote ambako tuko tunapita. Mautamu yanaanzia hapo mzee, hakuna shida. Tuwe tukaangalia episodi ya 4, hiyo ilikuwa ni episodi ya 3. Nimesema namba za kupata movie hii ni Mafia Empire pale YouTube unaandika Mafia Empire, lakini pia unaweza kutumia namba za simu za WhatsApp yake 0655 772 015. Mambo hayo. Huyo ndio Mafia Empire, hakuna shida. Namba 4, karibu. Namba 4 inafuata, hiyo ni namba 3. Karibu sana.